Kufuatia ongezeko la vitendo vya matukio ya mauaji yanayoendelea kujitokeza katika maeneo mbalimbali hapa nchini, vikundi vya walinzi wa jadi maarufu kama sungusungu mkoani Tabora wameliahidi jeshi la polisi kwamba wataanza kutumia mbinu za jadi katika kuwakabili wahalifu wenye silaha wanaofanya mauaji hayo ya watu wasio na hatia kwa kuwalegeza na kuwakamata na kisha kuwapeleka mikononi mwa jeshi hilo, hatua ambayo wamedai itasaidia kuondoa umwagaji wa damu wa watu wasio na hatia. Katika mkutano wa hadhara uliofanyika wilayani Urambo baina ya jeshi la polisi na walinzi wa jadi sungusungu kwa lengo la jeshi la polisi mkoani Tabora kutaka kupata ushirikiano katika kukabili vitendo vya uhalifu hasa mauaji, mtemi wa walinzi wa jadi kutoka wilaya ya Igunga Kalenji Malembeka Masano amekiri kwamba uhalifu umekithiri, huku akiahidi mbele ya kamanda wa polisi mkoa wa Tabora kwamba sasa wataanza kutumia mbinu za jadi ambazo hazisababishi mauaji wala kumwaga damu.
Kuna ile miundombinu ya kuwalegeza, analegea legea tu, ametwaga ng'ombe, analegea legea tu, anali silaha lake, analikoki, anaona amelenga huku, kumbe hata hajaliweka sawa. Kwa hiyo ndugu zangu, ninaomba wale viongozi ile kale niliposema moto, wengine wakasema tuwachome moto. Hapana, sisi ndio tunaweka mikakati ya kuwa ni moto kwa wahalifu, wanukiwe na harufu ya sungusungu, wanukiwe mpaka watakapo jisalimisha wenyewe. Silaha waweke chini kama walivyoweka silaha wilaya ya Igunga. Ina maana kuweka silaha chini ni wale wanaokimbia. Jamani, ile kasi ya kuua, kukamata na kuua, kukamata na kuchoma moto, hiyo hatuwezi kuendana na serikali. Wewe utapiga, utaua, unaweka hapa, unafikiri polisi akija afanye nini bila ya kukutafuta wewe?
Mkubwa baina ya wilaya moja kwenda nyingine na hata mkoa kwa mkoa, hivyo udhibiti wake ni changamoto kubwa.
Nina karibu watuhumiwa 28 waliokamatwa kwa makosa mbalimbali ya mauaji kwa vipindi vya nyuma. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba tunazuia pale ambapo inashindikana kuzuia, tutahakikisha watuhumiwa wanaotenda makosa wanakamatwa. Na hili nani atalifanya? Sisi jeshi la polisi tunasema kulifanya peke yetu hatuwezi, na ndio maana nimekuja hapa na timu nzima. Tunasema kwamba tunaomba ushirikiano kwa wanaurambo kuhakikisha kwamba mnashirikiana na jeshi la polisi, kuhakikisha kwamba mnashirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kwenye wilaya yetu, kuona kwamba wahalifu wanazuiwa wasitende uhalifu.
Hata hivyo, kamanda wa polisi Richard Abwao ametoa wito kwa vikundi vya walinzi wa jadi Tabora kuungana na kufanya kazi kwa weledi ili kuhakikisha swala la ulinzi shirikishi jamii linakuwa endelevu badala ya kusalia kwenye siku za matukio makubwa yanapojitokeza kama wizi na mauaji.